Ningependa kuzungumzia tamasha langu ambalo linaitwa Samia Fashion Festival. Kama alivyosema, siko peke yangu, nimeambatana na timu yangu. Wengi wote ni wabunifu hapa wa mavazi. Kwa nini Samia Fashion Festival? Tunajua kwamba ndoto ya mbunifu yoyote nchini kokote, naamini kwamba angependa kumvalisha mavazi yake au kazi zake rais wa nchi yake. Basi kwa maana hiyo, hapa Tanzania pia najua wabunifu wengi, hata mimi mwenyewe ndoto yetu ni kumvisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa mantiki hiyo, nimeona nije na kitu ambacho kitashirikisha wabunifu wa nchi yetu Tanzania, mikoa mbalimbali waweze kushiriki. Itakuwa tamasha, lakini vile vile ndani yake na shindanisha wabunifu waweze kuleta kazi zao. Yaani kama amepewa challenge ya kumvisha Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, atampa muonekano upi? Hususan wote tunajua mavazi ya Mheshimiwa Rais yana ubunifu, yana stara, ana style yake. Ndio ni suti, lakini zinakuwaje? Kama mbunifu atamtengenezea nguo iwe vipi? Lengo kuu la kufanya tamasha hili ni kuwapa platform wabunifu kuweza kuonyesha kazi zao, umahiri wao, namna ya kubuni mavazi ambayo yanaendana na Mheshimiwa Rais wetu. Vile vile tamasha hili lina vipengele vinne, labda nivitaje tu. Kipengele cha kwanza ambao tutaanza, ambayo itakuwa mavazi ya wabunifu yatavaliwa na watoto na vijana, watoto kuanzia miaka 7 mpaka miaka 17. Amini ndio watakuwa wana mitindo wetu kwenye tamasha yetu ya kwanza ambayo itakuwa tarehe 27 mwezi wa 10. Itafanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Step ya pili itakuwa usaili wa wanamitindo wakubwa, kwa sababu tamasha litakwenda kufanyika Zanzibar mwezi Novemba, ambao wanamitindo watakuwa ni vijana, lakini na wabunifu pia wataendelea pia kushirikishwa huko kuonyesha umahiri wao. Step ya tatu itakuwa ndio mwisho kabisa wa tamasha hili ambayo itakuwa pia mwezi Novemba, tarehe tutataja hapo baadaye, na tunategemea, tunaomba mpendwa wetu, rais wetu, mama wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ndio hasa awe mgeni rasmi kwenye kilele cha Samia Fashion Festival.
Martin Kadinda, apart from kuwa mbunifu wa mavazi, pia ni mwandaaji wa matamasha, ni mwandaaji wa majukwaa na tunasemaga ni event planner. Nimeguswa na Samia Fashion Festival kwa sababu naamini katika malezi yetu kama Watanzania kuna sehemu kidogo tunakosea. Vipaji vingi vya vijana tunaanza kuviona pale ambapo vinaanza kuleta faida kwenye familia. Kwa hiyo nadhani ni wakati muhimu sana kwa jamii kwa pamoja kuanza kuangalia vipaji hasa vya watoto wakiwa wadogo. Kwa ombi langu kubwa ni kwa wazazi ambao wanaamini wana watoto na vipaji vya mitindo kuweza kuwatoa watoto wao waje washiriki kwenye tamasha hili, kwa sababu tunaamini Rais Dr. Samia anaenda kuacha historia kwamba kuna watu watasema wakati wa utawala wa kiongozi fulani, for the first time nilipata nafasi ya kuanza kutembea kwenye jukwaa na ambalo naweza nikampeleka kwenye level ambazo za kimataifa. Kwa kwetu mimi kama mbunifu ni kuwaomba wazazi watoeni watoto wenu wale wenye vipaji waje washiriki.
Naitwa Zamda George, ni mbunifu wa mavazi. Event yetu ya Samia Fashion Festival imebebwa zaidi na wabunifu wa mavazi ambao wao ndio washiriki na ambao ndio watatuletea nguo ya kuweza sisi kuweza kufanya fashion show ambayo ndio tunategemea kuifanya. Sasa wanawezaje kushiriki? Cha kwanza, hakuna age limit ya mbunifu wa mavazi. Tunakaribisha wabunifu wote, tunajua vipaji havizeeki, lakini pia ule mbunifu atatakiwa atume Picha ya vazi, sio picha ya mchoro, picha ya vazi ambao ameshalibuni na ameshalitengeneza likiwa limevaliwa na mwanamitindo au sanamu. Lakini picha ziwe kwenye kiwango bora, na mshiriki mmoja ataruhusiwa kutuma vazi moja au mawili tu. Lakini kuna namba za simu ambazo anatakiwa kutumia. Tunapokea kwa WhatsApp ili kurahisisha mawasiliano, lakini wanataka kutuma kwa email pia tutatoa email ambao wanaweza wakatumia. Kwa hiyo tutapokea kwa njia mbili, kwenye email ambayo ni info@samiafashionfestival.tz na kwa namba ya simu ni 0776 447776.
Naitwa Subira Wahure, ni mbunifu wa mavazi katika Samia Fashion Festival. Mimi niko kwenye kamati ya kuhamasisha designers kushiriki kwa wingi ili kuonesha vipaji vyao, lakini pia kuonyesha ubunifu mbalimbali ambao unaweza ukatokana na kuwa inspired na uvaaji wa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kauli mbiu ya Samia Fashion Festival ni ubunifu na stara. Ubunifu na stara kwa maana ya kwamba tunamuona rais wetu anavyovaa, haiba yake, ana muonekano ambao ni wa kupendeza, lakini anakuwa amevaa nguo ambazo zina msitiri, yani hazimwachi katika hali ambayo ya kumuonesha maungo yake na nini, na ni nguo ambazo zinavaliwa maeneo mbalimbali. Tunamuona katika kila tukio anaweza akabadili badili ule uvaaji wake na bado akaonekana amependeza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.